Mpenzi mtazamaji wa FARAGHA TV, na karibu katika kituo chako unachokipenda na kukienzi. Hii ni FARAGHA TV na haya hapa ni makala maalum ya Faragha Darasani, ambapo katika makala haya huwa tunajikita katika kuwafaa wanafunzi wetu hususan walio katika kidato cha nne katika kufanya uchambuzi wa kazi za fasihi. Na hii leo ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kuchambua tamthilia ya Bembea ya Maisha ambayo ndiyo tamthilia iliyoidhinishwa kwa shule za upili nchini Kenya. Kukupeleka katika uchambuzi huu si mwingine ni mimi wako mwalimu nguli na galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kago. Ningependa tuanzie katika chembe cha kwanza. Chembe ya kwanza ambayo nataka tuanze ni hapa kuanzia katika jalada. Jalada ni nini? Pole pole. Jalada ni sehemu ya juu ya kitabu na ambayo aghalabu huwa na ngozi ngumu kuliko karatasi za ndani, na jalada huwa na rangi na michoro yenye maana katika kazi za fasihi, hususan katika riwaya na vile vile katika tamthilia. Hivyo basi, tunapochambua kazi yoyote ya kifasihi ni vyema tuanzie katika kuangalia jalada, tuangalie tujue, je, jalada yenyewe ina maana gani, na vile vile tuangalie michoro ambayo imechorwa pale ina maana gani, ama ni michoro tu imefanya kupachikwa. Hivyo basi tukiangalia kitabu chetu ambacho tunazungumzia hapa ni tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tukiangalia jalada yake ni kwamba jalada yenyewe imechorwa picha ya watu watatu wameketi kwenye bembea. Watu hawa watatu, wawili ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Watu wawili wa kike wanawakilisha Sara na Neema, naye mmoja wa kiume ni Yona. Watu hawa tunawaona mwishoni mwa kitabu katika ukurasa wa 74, wakati ambapo Neema amemleta mamake nyumbani hiyo jana, wamelala pale nyumbani, asubuhi imefika, Yona ameamka mapema, amewaandalia kiamsha kinywa. Halafu wanapozungumza, Yona ameshagundua kwamba Sara amekuwa msukuma bembea muhimu sana katika maisha yake, na hivyo basi akaonelea kwamba ni vyema aombe msamaha na ili waweze kuwa na muamala katika familia yake. Hapa anapoomba msamaha Yona, ndipo wanapoanza mwanzo mpya. Ndiyo maana unaona wameketi kwenye bembea, wamekumbatiana, alafu wamefumba macho. Kufumba macho ni kwa nini? Wamefumba macho kuashiria utulivu wa moyo. Kufumba macho ni kuonyesha ule utulivu walio nao ndani ya mioyo yao. Wana utulivu moyoni. Ndiyo maana wamekumbatiana, halafu wameyafumba macho. Hao ni watu walio katika hino jalada ya tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tukishaangalia jalada imechorwa hivyo, sasa tujiulize, Bembea ya Maisha, Bembea ya Maisha, bembea ni nini? Bembea ni kifaa au chombo kilichotengenezwa kwa ubao au chuma kinachofungwa kwa silisili au kamba, kisha kinaning'inia baina ya miti au vyuma viwili na watoto huketia ili kuweza kuchezea. Aghalabu bembea huhitaji mtu wa kuisukuma ili mtoto aweze kupata raha. Naomba nirudie kwamba bembea ni chombo au kifaa kilichoundwa kwa ubao au chuma kilichofungwa kwa silisili au kamba na kufungiwa baina ya miti au vyuma viwili na ambacho watoto hutumia kuchezea. Bembea huenda mbele na nyuma au juu na chini. Bembea huenda mbele na nyuma au juu na chini. Na aghalabu bembea huhitaji mtu wa kuisukuma ili mtoto aweze kupata raha. Sasa tukishajua bembea ni kitu gani, je, bembea ya maisha ni nini? Bembea ya maisha ni jinsi ambavyo maisha humuendesha mja katika ulimwengu wa kihalisia. Na sasa tukiangalia tamthilia yetu, mwandishi Timothy M. Arege alilenga nini anaposema ama anapoamua kukipa kitabu hiki mada hii? Alikuwa analenga kitu gani? Mbona ameita hivyo? Tukiangalia Bembea ya Maisha, kitabu hiki, tamthilia yenyewe inazungumzia, ina wahusika wengi. Kuna Yona, kuna Sara, kuna Neema, kuna Asna, kuna Bunju, kuna Dina, kuna Kiwa, kuna Luka na wahusika wengine ambao hususan huwa ni wahusika wajenzi. Wahusika wakuu wakiwa ni Sara na Yona. Na tangia mwanzo hadi mwisho kinachozungumziwa sana ni ile ndoa ya Yona na Sara. Na sasa kama Bembea ya Maisha, tunaona kwamba katika kitabu chenyewe vile vile tulivyosema kwamba bembea huenda mbele na nyuma au juu na chini, vile vile tunaona katika maisha wahusika waliosawiriwa katika Bembea ya Maisha, upo wakati ambapo maisha yao yako juu, Na kuna wakati ambapo maisha yako chini, aidha kutokana na maradhi, matatizo au hata ulevi. Na je, kabla hatujaenda kuangalia ufaafu wa anwani, kwanza ufaafu wa anwani ni nini? Ufaafu linatokana na neno faa, na kufaa ni kuafiki. Ni vipi ambavyo neno Bembea ya Maisha au kichwa Bembea ya Maisha kinaafiki maudhui na wahusika wanaozungumziwa hapa? Kabla hatujaenda pale, ni vyema nikuelezee kwamba unapoangalia ufaafu wa anwani, unapoangalia ni vipi ambavyo mada hii inaafiki yanayozungumziwa, ni vyema uwe na mambo haya akilini ambayo yatakusaidia kuchambua na kuona hoja za ufaafu wa anwani. Mambo haya ni yapi? Kwamba kuna bembea yenyewe, kuna anayekalia bembea, kuna anayesukuma bembea, kuna wakati ambapo bembea hukatika, ila si mwisho wa mchezo, ile bembea huungwa tena na mchezo ukaendelea. Kwa hivyo katika maisha ya wahusika, tukichambua hoja za ufaafu wa anwani, ni vyema tuangalie hoja hizi. Ni nani alikuwa anasukuma bembea? Ni nani alikuwa ameketi kwenye bembea? Ni wakati gani pengine bembea ya mhusika fulani ilikuwa imeanguka? Ni vipi walivyoiunga upya na mchezo ukaendelea? Hivyo basi ni vyema tuingie moja kwa moja katika ufaafu wa anwani. Ufaafu wa anwani. Naam, ni vipi neno Bembea ya Maisha linaafiki yanayozungumziwa katika tamthilia hii? Hoja ya kwanza, sawia na bembea, upo wakati ambapo maisha ya mja yako juu na wakati mwingine yako chini. Leo hii Sara hawezi hata kuandaa chakula kwa sababu ya maradhi. Anamkumbusha mumewe wakati mumewe anaingia na kumuuliza, nyumba hii haifuki walau moshi. Ndipo Sara anamwambia kwamba kichwa changu kimeudara mto siku nzima, kwa maana kwamba amelala siku nzima kutokana na maradhi. Anamwambia kwamba ni mimi niliyepika na kupakua enzi hizo na kisha kukualika uje ule. Iweje leo hii kazi hii nishinde? Wanapoendelea kuzungumza, ndipo Yona anamwambia kwamba iwapo hali yako ni mbovu, si umuite bintio aje atufae hapa. Lakini Sara anamwambia ya kwamba mwenyewe mtoto ni wa kike, kwa hivyo ana familia yake ya kukidhi huko, na hivyo basi ana mambo mengi, haifai tumuite. Lakini Yona, hoja ya pili sasa, Yona anahisi ya kwamba amekuwa msukuma bembea katika maisha ya Neema, na hivyo basi ni zamu ya Neema kuisukuma bembea ili na yeye na mkewe waweze kuipata raha. Anasema kwamba kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa, na izaapo mazao yake huvunwa. Hii ina maana kwamba yeye alisukuma bembea kwa kumuelimisha na kumlea Neema, na hivyo basi anahisi kwamba ni wakati naye Neema sasa isukume bembea ili na wao waweze kufaidika. Hiyo ni hoja. Yona anahisi kwamba yeye amekuwa msukuma bembea katika maisha ya Neema. Hoja ya tatu, maisha ya Yona na Sara. Bembea yao ya maisha ilikuwa iko chini mwanzoni, wakati wakisemwa kwa kukosa mtoto. Tunaambiwa katika ukurasa wa 7, Dina anamwelezea Kiwa ya kwamba Sara unayemuona siye yule. Sara amesemwa, amesimangwa na kusemwa faragani na hadharani kutokana na ukosefu wa mtoto. Ile bembea yake ilikuwa iko chini, walisemwa na kusimangwa, lakini bembea ilienda juu wakati walipowapata watoto wenye bongo za sumaku, kama anavyosema Dina kwamba hatimaye walijaliwa watoto waliokuwa werevu sana darasani, walikuwa na bongo za sumaku. Hata hivyo bembea inaenda chini tena, maana wanasemwa kwamba hawana mtoto wa kiume atakayekuwa mrithi wa mali yao. Hivyo basi ile bembea inaenda juu na inaenda chini. Maisha yao yalikuwa hivyo. Vile vile bembea yao ya maisha Sara na Yona ilikuwa juu wakati Yona alikuwa mwalimu tajika katika kijiji kile. Alikuwa yuaenda shuleni kwa basikeli, na ni kwamba aliacha historia na kuacha rekodi pale chuoni. Huo ni wakati ambapo bembea yake kimaisha ilikuwa iko juu. Hata hivyo, baada ya unyanyapaa kumpiga kutokana na kusemwa kukosa watoto na kukosa mtoto wa kiume, aliweza kuingilia ulevi. Ulevi ukamkumbatia kwa mikono miwili, na ulevi unapomkumbatia sasa anapigwa kalamu pale kazini, bembea ya maisha inarudi chini. Huyo ni Yona. Hoja ya tano, katika bembea wakati mwingine mtoto huhofia kwamba huenda akasukumwa akaenda mbali na kuanguka. Kama mtoto kwenye bembea, Dina anaeleza kwamba nao vile vile wanaishi kwa hofu. Sawia na mtoto kwenye bembea, nao wanahofia. Anasema kwamba tunahofia hata tusichokijua. Tunaishi kama watumwa wa fikra za watu wengine. Fikra hizo zinatuburura na kutuvuruta tusijue lipi tufanye. Hivyo basi, kama mtoto anavyohofia akiwa katika bembea kwamba hii bembea yaweza kukatika, Kwamba hajui ataenda umbali gani anaposukumwa, na umbali unategemea anayesukuma bembea. Vile vile Dina anaeleza kwamba nao katika ulimwengu wanaishi kwa kuhofia, wanahofia hata wasichokijua, na vile vile wanaishi kwa mawazo ya watu wengine yanawavuruta na kuwaburura sawia na mtoto anavyosukumwa katika bembea. Hoja nyingine, hoja ya saba, katika mchezo wa bembea wapo watoto wanaoogopa wanapowaona wenzao wakianguka. Twende polepole. Katika mchezo wa bembea wapo watoto wanaoogopa hususan wanapowaona wenzao wakianguka na kuumia katika bembea na kuamua katu hawatowahi kuichezea bembea. Sawia na hali ile katika bembea ya maisha, Asna anaiogopa ndoa kwa kuona matatizo anayopitia Neema na mama yake, mama yake kutokana na kipigo na kutukanwa na baba yake, na Neema vile vile kutokana na moyo mgumu wa Bunju. Hivyo basi anahisi kwamba yeye heri akuwe tomboy kama anavyosema. Anamwambia mamake hivi, nikimnukuu, kwamba mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unahitimu na kukabidhiwa cheti hata kabla hujaukalia mtihani wenyewe. Hivyo anahisi kwamba bembea ya maisha, bembea ya ndoa anaiogopa kutokana na jinsi ambavyo wenzake walianguka na kuumia, na hivyo basi anahisi kwamba heri kuwa tomboy. Ukurasa wa 20. Hapa ndipo, hiyo ni hoja ya 8, ukurasa wa 20. Hapa ndipo tunaipata taswira kamili ya tamthilia hii kama Bembea ya Maisha. Manake mhusika Sara ndiye anayetuchorea ile taswira ya maisha kama bembea. Anasema hivi nikimnukuu: sawa na watoto wachezeao bembea, tumecheza na tungali tunaicheza sehemu yetu kwa zamu. Haidhuru iwe ya kamba au ya chuma. Muhimu ni kwamba tumeshirikiana sote katika kusukumana kwenye bembea yetu ya maisha. Kwa hivyo kwake Sara, maisha ya ulimwengu ni sawia na bembea, na ndiyo maana kitabu hiki kinaendelea kuitwa kwamba Bembea ya Maisha. Maana Sara yeye anahisi kwamba wameshirikiana katika kusukumana katika bembea ya maisha, kwamba leo hii ni yeye anamlea Neema, kesho Neema ndiye anayemsaidia kwenda hospitali. Kwa hivyo kwake yeye anahisi kwamba wao wameshirikiana kama watoto, jinsi ambavyo wanasukumana katika bembea, nao wameshirikiana katika kusukumana kwenye bembea ya maisha. Huo ni ukurasa wa 20. Hoja ya 9, bembea ya Sara kiafya iko chini, imekatika haswa, inahitaji kuungwa upya, na ndiyo maana Neema anampeleka hospitalini ambapo madaktari wanamsaidia kuiunga upya bembea yake ya maisha, kwa sababu anasema akimwambia mumewe kwamba isingekuwa ni Neema kumpeleka hospitalini basi angejifia, na huko ndiko kushindwa kuiunga upya ile bembea. Kwa hivyo hata kama afya yake imedorora na kwamba bembea ikaenda chini ikakatika, sasa inaungwa upya na madaktari wakisaidiwana na Neema na Asna, na ndiyo maana maisha yake yanaendelea. Hoja ya 10, upo wakati ambapo katika mchezo wa bembea, bembea hukatika na ikawa vigumu kwa watoto kuiunga upya, ikahitaji msaada wa watu wakubwa au wenye maarifa zaidi kuwasaidia. Sara, Neema na Asna wanahisi kwamba hali ya Sara kiafya imedorora mno, na hivyo basi wao hawawezi, kwamba ni Mungu tu anaweza. Hivyo basi imani yao wanaitunga, macho yao wanayatunga juu mbinguni kwa Mwenyezi Mungu aweze kuiunga upya bembea ya maisha ya Sara. Wanasema kwamba madaktari hutibu ila Mungu huponya. Hoja nyingine, mtoto huhisi vibaya anapomuona mtu mwenye uwezo wa kusukuma bembea ila hataki kusukuma bembea kwa manufaa yake. Asna anamuona Bunju kama mtu mwenye nguvu na uwezo wa kusukuma bembea ila hataki kuisukuma bembea ya maisha. Anasema kwamba ana uwezo lakini bahili kama nini? Anasema kwamba ni bahili kama mchanga wa dhahabu. Kwa hivyo anamuona Bunju kama ana uwezo lakini hataki, kwamba Bunju hataki mama yao aishi na wao, ila wanaweza kuishi naye na wakamsaidia. Huyo ni Asna katika ukurasa wa 45. Hoja nyingine, Sara anaisema kwamba ndoa ni kama bembea. Anasema kwamba hizo kama bembea, nikimnukuu, anasema kama bembea, huu ni ukurasa wa 54. Kama bembea, maisha ya ndoa huenda juu na chini, hizo panda shuka ndizo huifanya ndoa kuwa na utamu wake. Kwa hivyo yeye anahisi kwamba maisha ya ndoa ni sawia na bembea. Kwa hivyo ni bembea ya maisha, kuwa katika ndoa ni bembea yenyewe ya maisha. Hoja inayofuata, hatimaye Yona anahisi na kumuona Sara kama msukuma bembea muhimu katika maisha yake. Anasema kwamba Sara alimfaa katika kuwaelimisha na kuwalea watoto. Asingekuwepo, kama anavyosema nikimnukuu, chombo kingezama. Kwa Hivyo Sara amekuwa msukuma bembea katika maisha ya Yona. Hoja inayofuata, katika mchezo wa Bembea upo wakati ambapo watoto hubishana sana, wakakosana, na hivyo basi wakakosa kufurahikia ule utamu wa bembea yenyewe. Wanabishana na kukosa kuweza kufurahikia ule utamu wa bembea. Sawia na hali ile, Neema na Bunju katika ndoa yao wanabishana na kukosa ule muamala. Kunakuwa hakuna anayeweza kubembea katika bembea ya maisha, lakini wanapokuja kuelewana hatimaye, basi bembea ya maisha inakuwa na wepesi wa kusukuma. Wote wanakubaliana kuisukuma bembea ya maisha, na ndipo maisha yao yanaweza kuendelea. Hoja inayofuata, mtoto anapokuwa katika bembea asipomakinika, basi anaweza kuanguka na akaumia. Yona vile vile, sawia na mtoto kwenye bembea, Yona anakosa kumakinika, wenzake wanamshawishi kuingia katika ulevi, na wanapomshawishi kuingia katika ulevi, basi anaanguka katika ulevi. Ulevi unamkumbatia kwa mikono miwili, na hivyo ndivyo chombo chake kinaelekea kuzama hadi pale anapokuja kujigundua na kuja kuomba msamaha. Wanakumbatiana na Sara na Neema mwishoni mwa kitabu, ukurasa wa 74. Hoja nyingine, kadri watoto wanavyoendelea kubembea ndivyo wanapata ujuzi wa mbinu tofauti za kubembea. Sawia na mtoto huyu katika bembea, vile vile katika bembea ya maisha, jinsi ambavyo watu wanavyoishi na kuelewa mambo, ndivyo wanajua mbinu tofauti za kupigana na maisha na matatizo ya maisha. Elimu pamoja na maisha ya mjini, na vile vile maisha yoyote yale ambayo akina Neema wanaenda kuingia wanapoingia chuoni, basi yanakuja kuleta ukengeushi, ukengeushi ambao unaondoa mitazamo duni iliyokuwa katika familia, kama vile kwamba mtoto wa kike alionekana kuwa duni kuliko mtoto wa kiume. Hivyo basi, sawia na mtoto wao nao wanaendelea kupata ujuzi jinsi ambavyo wanaendelea kuelimika na kuishi pale mjini. Hoja ya mwisho, Sara anamuona Bunju kama msukuma bembea muhimu katika familia yake. Anawaambia Neema na Asna wamuone Bunju kama ndugu yao, na kwa hakika Bunju amekuwa kama msukuma bembea maishani mwa Neema. Maana Neema anatuambia ya kwamba alikuwa katika ajali mbaya ambayo hakuona kama ataweza kujitoa, lakini kutokana na msaada wa Bunju aliyempeleka kwa wale madaktari anaowaita katika uchanganyaji wa ndimi, flying doctors, akampeleka pale na akaweza kupona. Hizi ni hoja ambazo zinakuonyesha jinsi ambavyo tamthilia hii inaafiki mada Bembea ya Maisha. Maisha ya ndoa yanaonekana kama bembea. Kuna ndoa kadhaa ambazo zimejitokeza hapa. Tumeona ndoa ya Sara na Yona ambayo inayumba yumba. Tumeona ndoa vile vile ya Neema wakiwa na Bunju ambazo zote zinayumba yumba. Tunamuona hata Asna ambaye anakataa na kuogopa kuingia katika maisha ya ndoa kutokana na ule mtazamo duni wa jinsi ambavyo aliona mama yake akiumia katika ile bembea ya maisha yake na babake. Hivyo basi kufikia hapo sina budi kukunja jamvi letu la somo letu la siku ya leo hadi tutakapokutana tena. Tukipatana tutaanzia katika dhamira ya mwandishi. Tukishaangalia dhamira ya mwandishi, tutafululiza moja kwa moja tuangalie onyesho la kwanza, tuangalie sifa za wahusika waliotajwa na tuangalie maudhui yanayojitokeza katika kila onyesho. Nimekuwa wako mwalimu Nguli na Galacha wa lugha ashrafu ya Kiswahili, niite Sudi Sheikh Mungai Kagoye. Hadi tutakapokutana tena, wasalamu.